Ingelikuwa Dar es Salaam haijafanya vizuri kwenye matokeo ya darasa la saba, leo magazeti yote mngeona Dar es Salaam yashika mkia. Lakini kwa sababu Dar es Salaam imefanya vizuri, wameona aibu, wameamua kukimbilia kanda ya Ziwa badala ya kuwapongeza walimu wetu waliofanya vizuri na wanafunzi na kushika namba moja. Kwa mimi kama mkuu wa mkoa ninawashukuru sana walimu wa mkoa wa Dar es Salaam na wamenipa chachu. Nategemea Mungu akituwezesha, kabla ya mwisho wa mwaka huu tutaanza kutoa tuzo kwa ajili ya walimu wanaofanya vizuri, na hiyo tuzo itaongeza chachu na heshima kubwa kwa walimu kwa mchango wao mkubwa, kama anavyofanya upande wa polisi kuwapa zawadi polisi wanaofanya vizuri. Sasa tutafanya pia kwa walimu, kwa sababu mwitikio tunauona, na hii ya kuongoza sio mara ya kwanza. Mkirudi nyuma mtaona matokeo mwaka jana, mtaona matokeo mwaka juzi, walimu wa mkoa wa Dar es Salaam wamefanya nini. Na niwaambie tu, kuongoza kwa darasa la saba ndio kuongoza kwa form 4, form 6 mpaka chuo kikuu, kwa sababu msingi wa elimu uko kuanzia la kwanza mpaka la saba. Na hata mkisikia huko mikoa mingine ya kwamba form 4 wameshika namba moja, jua ni wanafunzi waliofaulu mkoa wa Dar es Salaam ndio wameenda kusoma kwenye shule za mikoa yao. Kwa hiyo hata wanaofaulu kule wanafaulu wakiwa wanafunzi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi na kila sababu ya kuwapongeza walimu, kuwapongeza wazazi na kuwapongeza wanafunzi ambao overall Dar es Salaam imeshika namba moja kwa asilimia zaidi ya 93. Ukicheki huko nyuma tulipanda tukatoka mpaka kwenye 80 tukaingia kwenye 86 tumeenda. Kwa hiyo unaona ufaulu unazidi kuongezeka, na hii ni pongezi kubwa sana kwa walimu.